Ah, Jux.
Habari gani?
Ah, salama. Mimi ndo mgeni wako.
Unaitwa nani?
Si Uswege bwana. Wa kila siku utakuwa unanisahau jina tu jamani. Tulikutana kwenye story story, tulikutana umeshanikumbuka.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri.
Ah, si mbaya. Comedy inalipa bwana. Sasa Juma, kwa sababu tuko nje ya muda, mi naona tuongee chap chap alafu mi nikuache. Kwa sababu nina mambo mawili, moja ni la Tanzania na Kenya, jingine ni la Marekani. Ah, sasa mbona unanyanyuka?
Get out of here, man.
Kaa tuongee bwana.
Nasema sio lazima mimi na wewe tukae tuongee.
Jamani, kisa nimesema tutaongelea na swala la Marekani. Wewe kwa nini hutaki kuliongelea?
Mambo ya zamani yalishapita.
Basi tuachane nalo. Ila hapa kwako kuna joto.
Joto likizidi unapozana maji.
Basi nipewe kama ni maji au hata juisi.
Sema nini unataka?
Nipe tu maji au niwe huru, chochote ninachotaka nitapata.
Unachokitaka unakipata sasa.
Basi nipewe hivi ice kwanza si mnazo? Anyway, naona shemeji kashaniletea maji ya kunywa. Acha ninywe haya. Sasa Jux, unaweza kuniambia kwa nini umeamua kuanzisha mahusiano mapya?
Mana muda mrefu nimekuwa mwenyewe.
Okay, kwa hiyo upweke ulikuwa ni mwingi. Lakini kwa sasa unajionaje na hali ukiwa kwenye mahusiano?
Najiona bora.
Sawa sawa.
Oh my God.
Sasa kwa hiyo shemeji hapa alikuwa amekuja kufanya nini?
Mtoto kanifuata kunichumu.
Hey, nyie kweli mnapendana. Yaani kama dakika mbili tu hizi ameshakuja kukuchumu. Sasa mtaweza kweli kukaa mbali mbali bila kuonana nyie?
Nisipomwona sekunde na miss.
Ah, lazima. Sio kwa haya mahaba. Umekatoa wapi aka katoto?
Katoto ka Kenya kwa uhuru.
Kenya. We, kumbe Kenya kuna mali safi namna hii. Lakini Jux, kwa nini uliamua kuwa na Huddah?
Nina kila sababu ya kuwa na yeye.
Yani kwa nini yeye? Kwamba hujaona wengine?
Kuna wengi nimeona
Sasa kwa nini yeye? Wewe unampendea nini Huddah?
wake ustaarabu.
Okay, hiyo moja. Jambo la pili,
Katoto kaduchu kana nuru.
hapo kwenye nuru hata mimi sikupingi. Shem, mwambie mwenyewe na yeye asikie hapo kwa sababu gani unampenda.
Sababu we ni mzuri umepitiliza.
Aya, shemeji anacheka. Mpe sifa yake nyingine.
Sifa kibao nishasema,
Ongeza hata sita.
nisiseme mengi nitakufuru.
Basi ishia hapo. Lakini kaka, kwa hapa au umepata.
Nini nipewe?
Hakuna kingine. Mtoto wewe mwenyewe si unamuona amekamilika. Na hivi mnavyopendana mara mabusu na nini, maana yake penzi lenu liko zaidi ya 4G.
Penzi liko kaskas,
Maana yake sasa wewe tamaa tamaa kwa wanawake wengine inabidi uache.
sitamani mwengine, wala sidhani kataweza kutokea.
Kama upo serious hivyo uoe sasa.
Mungu aoneshe njia.
Ataonesha. Ila na wewe sio tu unasikia maneno ya watu kidogo mnaachana.
Maneno ya watu nishazoea, I don't care.
Hata waseme vipi.
Huyu mtoto simwachi
Yani kiufupi hakuna kuachana.
milele.
Amina. Sasa Shem na Juma, kuna lile busu lenu moja lile tumeliona mtandaoni. Ni busu fulani hivi la kikubwa, la kiprofessional ambalo mnakuwa mnapiga huku.
Ndimi kwa ndimi zikiumana.
Sio, yani sio kama haya mabusu yetu tuliyoyazoea. Sasa nikawa najiuliza huyu jamaa hii confidence, kwamba kwa nini uogopi?
'Cause I'm living my life, yeah.
Okay, kwa hiyo haujali watu watasema nini. Sawa, nani, hebu sogeza sasa kamera kidogo ili tupate sasa hilo busu tena kwa ukaribu zaidi. Usimtoe nguo sasa.
Kwa nini
Nimesema busu tu, msiende mbele zaidi. Jux, hapana bwana. Unamfanya nini sasa?
namkunja kabisa kama kambare?
Nimekwambia kisi tu. We Amili, hebu zima kamera kwanza. Jamani, kuna watoto wanaangalia hizi.
Oh my God.
Me murderer.